Bana, uko vizuri, uko poa. Mimi ni Yuda Jay, unatazama Pazia TV live on live. E bana, kutokea Tunduma, mkoa mpya wa Songwe, kilomita zaidi ya 100 kutokea Green City mpaka hapa tulipo sasa hivi. E bana, hapa tuko mpakani eh?
Ndio.
Panaitwaje?
Hapa panaitwa Black Market.
Black Market. So, hii ni soko jeusi.
Ndio wanapopaita hivyo.
Sawa bana, tuko na wajasiriamali, ni wafanyabiashara, lakini pia ni watu ambao wanamtumikia Mungu kwa pamoja. Natamani kujua kama ni kundi ama ni bendi ama ni kitu gani. Ili ni kundi, ni bendi, kitu gani?
Hili ni kundi la watu wawili, mke na mume, Mr. Daniel Butogwa na Eva Nyaluke.
Sawa, na tukiona majina yako na ya mama hapa yako mawili kwa pamoja, umewaza kutengeneza jina moja na mkaweza kuliita likawatambua kama kundi ama itajulikana hivyo hivyo?
Ndiyo, sisi tunafahamika kama The Moonlight Gospel Singers kwenye mitandao yote, Facebook, Instagram, YouTube, Audiomack, mdundo.com, Bandcamp na social media nyingi tunafahamika kama The Moonlight Gospel Singers.
Ba, tuko na The Moonlight Gospel Singers. Yeah, tunapiga nao story leo na mengi mazuri sana. Kwa nini mama hapa anatumia jina la Nyaluke? Ni la kwako?
Hapana. Ni jina la wazazi wake, bado hatukuamua kutumia kwamba atumie jina langu, lakini unaweza ukamuita tu Mrs. Daniel Butogwa na akaitika, lakini officially bado kwenye vyeti na nini anatumia jina la kwake.
Kwa nini unafikiri ni sawa?
Ni sawa kwa sababu mi sioni kama inanipa shida, kwa sababu kwenye cheti cha ndoa anafahamika kama Mrs. Daniel Butogwa, lakini mambo ya NIDA ya nini, kwa ndio maana napenda tu kutumia hivyo hivyo Eva Nyaluke, lakini huwa tunajitambulisha kama Mr. and Mrs. Daniel Butogwa.
Kwa nini usiitwe Eva Daniel Butogwa?
Ndivyo navyoitwa.
Umesikia kuna baadhi ya watu wanaogopa sana kutumia majina ya waume zao. Sijajua kwa upande wako.
Mi siogopi wala sioni shida kutumia jina la mume wangu. Naona ni safi tu kawaida.
Sawa bwana, wana kazi zao nyingi sana ziko YouTube na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo umeweza kuitaja Deezer, Audiomack na kwingineko kokote, unaweza ukapata kazi zao kwa jina la The Moonlight Gospel Singers. Tuko nao hapa, unatazama Pazia TV. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Tumekuwa tukiona bendi zikiunganishwa, wewe ukatoka kanisa lako, huyu kanisa lake. Mara nyingi tunaona hizo bendi ni kama hazikai kabisa. Kutengeneza bendi kwenye familia kunaweza kusababisha kundi lisiweze kuvunjika.
Asante, ni swali zuri. Sisi tuna kama unavyotuona ni mke na mume, yani ni wanandoa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa umoja kama mke na mume. Kwa hata kwenye uimbaji, maanake tukigombana au tukivunjika kwenye uimbaji, maanake hata kwenye ndoa huku tutakuwa tumevunjika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo bonded, unaona? Yani tuko bonded, tumekuwa united na ndoa licha ya kwamba tupo united kama waimbaji. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Na ndio maana The Moonlight Gospel Singers hatuwezi tukaongeza mwimbaji mwingine. Ila tunaweza tukashirikiana na waimbaji wengine, tukawashirikisha au tukashirikishwa.
Kumbuka Zabron Singers pia nao walianza kindugu, kifamilia na vitu kama hivyo, sasa hivi wameongezeka. Nyie kuongezeka kwenu kutakuwa ni watu wa nje back ama wanafamilia, kwamba huyu hapa na dada yake na mdogo wake ndo anaingia, wewe na auntie yako na nini, vitu kama hizo.
Sisi hatutegemei kuongezeka. Yaani sisi ni hivi hivi kama unavyotuona, kwa sababu ni kama tuliweka nadhiri ya kufanya. Sisi before tulikuwa wana kwaya, tulikuwa tunaimba kwaya moja, baadaye tukawa tumependana, tulivyokuwa kwenye mahusiano tukaona tuanzishe kitu hichi The Moonlight Gospel Singers. Kwa hiyo ukiangalia msingi wetu wa kwanza ni vigumu sana kuongeza mtu mwingine. Unaona,
Kwa hiyo itakuwa hivyo hivyo kama ambavyo ipo.
Ndio itakuwa hivyo hivyo.
Bana, tuko kwenye eneo la biashara pia, tunaweza tukawa tunaendelea kuuza kule, wateja wanakuja na nini, kwa sababu tumeamua kuwafuata mpaka hapa ambapo tupo Pazia leo. Tunazungumza na The Moonlight Gospel Band. Bana, kama unavyojua sasa hivi mziki umekuwa umetanuka sana, hatuoni album zikitoka na nini. Tunaona Ikitoka single moja moja kama hivyo ndio una upload kwenye hiyo mitandao. Elimu inaruhusu tuweze kupata pesa kupitia mitandao?
Nini inaruhusu?
Elimu.
Elimu sijaelewa.
Kwamba mtu anawezaje akapata pesa, yani apate elimu ya kipesa kupitia mitandao.
Okay. Yeah, ni swali zuri na mimi watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza The Moonlight kwa nini hamtoi album? Sio kwamba hatuwezi kutoa album. Tunaweza kutoa album ya audio, hata kwa video tunaweza tukajipanga tukatoa album, lakini kwa sasa hizi soko la muziki lilivyo, album hazilipi. Ni kazi sana kupushi album kuliko kupushi single moja. Ni sawa labda kuna media, kuna radio, kuna TV nyingi sana katika upelekaji wa zile kazi. Huwezi ukapeleka album media ikasema ipokee, yani itakugharimu, unaona. Lakini ni rahisi kwa msanii anayeanza kutoa audio moja na wakaipokea, na kama kazi inakuwa ni nzuri watu wakafuatilia na kazi zingine. Lakini swala la kusema kwamba kwa nini tunatoa album, tunauza album, tunatoa tu single hatutoi album, ni kwa sababu kwenye mitandao sasa hizi biashara zote zinafanyika online, unaona? Biashara na pesa zote zipo online. Msanii kupata hela, labda kama wewe unafahamika uitwe kwenye shows au events, hapo utapata hela. Lakini out of that nyimbo, kwa mfano umeidistribute tuseme Spotify, Deezer, kule watu wakiwa wengi views na nini unalipwa. Unaona, kwa unaweza ukajikuta kupitia wimbo mmoja umegenerate fund ambao unaweza ukafanya kazi zingine. Kwa hiyo ndio maana sisi unaona tunatoa sana single, hatutaki kutoa album. Kwa sababu unapofanya kitu lazima uwe na malengo. Kwa nini unafanya kitu fulani? Kwa nini unatoa album? Unaweza ukatoa album nyimbo 12 zisisikike, unakuwa umeziua zote kwa wakati mmoja. Unaona, kwa sababu nyimbo zinachuja, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu style zinabadilika. Wewe umeshatoa nyimbo hazijapata airtime ya kutosha na watu wameziona, unakuta umetoa nyimbo 12 wameziangalia zina views 10, 70 YouTube, unakuwa umezifanyaje? Umeziua. Kwa hiyo ni bora ukatoa nani kazi moja ukaipush ikatembea, hata kama haitafika mbali, lakini inakuwa imekusogeza sehemu fulani, kwa sababu mimi naamini msanii anatolewa na wimbo mmoja tu.
Sawa, na ukizungumzia kupotea kwa kazi ama kuchuja kama hivyo, kwa sababu ni mziki ambao tunaujua na umezoeleka sana. Kwa upande wako mmetoa kazi inaitwa Ole, ni Makilikili version. Makilikili way back tumesikia muda mrefu sana wakapotea. Unafikiri kwa nini walipotea Makilikili na mmeona nini mpaka nyie muje kuwarudisha kwa staili ya gospel version?
Kusema hatukuona kitu chochote. Sema unajua sisi tunavyotunga nyimbo tunatunga kwa sababu yani kuna kitu kinakuwa kipo ndani kinakusukuma kufanya kitu fulani kwa aina fulani, unaona. Ni idea tu ilikuja na melody ikawa imekuja kama ya kimakilikili. Nikaa nimemwambia mwenzangu, nikamwambia huu wimbo naona umekaa kama Makilikili. Kwa hiyo nikajirekodi kwenye simu nikamtumia producer wetu anaitwa P White. Nikamwambia P White, hebu sikiliza hii voice note nitengenezee skeleton beat ili tuweze kumalizia verse, kwa sababu nika chorus tulikuwa naimba hivi ole wako ole wako ole. Kaambia hii kama Makilikili. Kwa hiyo P White akaenda akatengeneza beat. Ile beat ilivyokuja ndo tukaweza kuumalizia wimbo. Kwa hiyo tukaona kwa umekaa kweli kimakilikili. Lakini tulikuwa hatujasema kwamba tunataka tufanye labda muziki wa Makilikili kwa sababu labda Makilikili wamepotea au nini. Yaani ilikuja tu kama feelings. Yeah.
Tunaona baadhi ya waimbaji wanasikiza mziki wa secular na kujua okay, huu ni mtu kama fulani, huu ni mtu kama fulani, vitu kama hivyo. Walokole wengi ama watumishi wa Mungu wengi wanasikiliza Bongo Flava. Kwa mtazamo wako bro, unafikiri ni dhambi ama tunatakiwa tuelewe tofauti na namna ambavyo tunaelewa?
Kusikiliza Bongo Flava sio dhambi, wala siwezi kusema ni dhambi, wala siwezi nikahukumu kwamba ni dhambi. Kwa sababu gani? Bongo Flava hiyo hiyo kuna watu wengine wana maudhui ambayo yanajenga kwenye jamii. Sema ni type tu kwamba ni Bongo Flava. Haya, kitu kingine, Bongo Flava wengi wanaimba mapenzi. Mimi na mke wangu, mke wangu ni mpenzi wangu. Kuna muda naweza nikamdedicatea wimbo wa Diamond na akafurahi. Unaona, kwa sababu kwamba napokuwa mlokole basi ndo maisha mengine nifanyaje? Niyatenge kabisa, kwa sababu hata ukisoma katika Biblia imeandikwa Yohana Mbatizaji alikuwa kiroho na akakuwa kimwili. Kwa alijua yapi anampasa kumwenenda Mungu na yapi anapasa kumwenenda mwanadamu, kwa sababu alikuwa duniani. Yes.
Sawa, jamaa umemsikiliza, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, ukasubscribe, ukalike, ukashare na tukaweza kuona mambo yanafanyaje. Mimi najua brother una vitu vingi sana vya kushare pamoja na sisi Paziani, kutokea kwako na hasa kupitia The Moonlight Gospel Singers Band. Mna vitu vingi sana. Mmetoa nyimbo ngapi sasa hivi?
Okay, mpaka sasa hizi tuna nyimbo mbili. Kuna wa kwanza unaitwa Bure ambao tuliutoa mwaka juzi. Baadaye tukaa tumekaa, kwa sasa hizi tumekuja na wimbo mwingine ndio unaitwa Ole, ndio ambao tuna upromote.
Ambao unapatikana mitandaoni YouTube, mtu akisearch hapo sasa hivi anaupataje?
Okay, Ole kwa sasa hizi unapatikana Audiomack na mdundo.com, ila Bure unapatikana YouTube video yake. Lakini pia Ole tumeisambaza kwenye mitandao mingi, kwa hiyo baada ya muda mfupi watauona Boomplay, watauona Deezer, Spotify, iTunes na social media nyingine kama hizo, lakini bado haujawa released yet. Yeah.
Sawa sawa. Cha mwisho kumalizia, kuna namba ya simu ambayo mtazamaji anaweza akaipata hapo, atacheki WhatsApp ukamtumia linki mkashare na nini.
Okay, namba yangu ya simu ni ambayo ndo namba ya The Moonlight Gospel Singers Management ni 0766 280 741. Kwa mtazamaji ambaye sio hayuko Tanzania, unaweza ukaanza na positive 255 ukaja 766 280 741.
Sawa, nataka tumalizie na Mrs. Daniel, anaitwa Eva Nyaluke. Tunaweza kumuita Eva Daniel Butogwa. Eva, wanawake wanakutazama pale sasa hivi, wanatamani wasikie neno zuri kutoka kwao. Wanaweza wakaimba lakini wamekosa exposure kama hivyo, wamepata nafasi na nini, unawaambiaje?
Wajipe moyo na matumaini. Kuimba, kumtumikia Mungu yote inawezekana. Ni kuweka juhudi, Mungu atasaidia. Ndio.
Sawa, mkiwa kwa wawili kwenye kundi, nani anamvuta mwenzake, anamshawishi tuandike hii, tuandike hii, nani ni mgumu, nani ni mbishi, yani ili kufanikisha hili?
Sometimes mimi huwaga nakuwa mbishi, lakini namshukuru Mungu mume wangu yani ni mwepesi sana na ni convince, tunakuta tunaandika. Mume wangu pia ana ujuzi wa kutengeneza biti. Kwa hiyo unakuta ananitengenezea biti, mimi naingiza ka vocal kidogo. Basi akiona vocal imekaa fresh.
Pazia TV live on live, behind the camera ni director African Prince.